Yo, mwigizaji wa Bongo Flava almaarufu kama Wema Sepetu, mtazamaji, amekuja kueleza maneno yake fulani hapa ambayo kikweli yanahuzunisha, lakini ndio hivyo bwana, utafanyaje? Na ndio mambo ambavyo yamekuwa tayari. Bwana, msanii huyu Wema Sepetu anasema kwa sasa ameweza kukata tumaini kabisa la kupata mtoto. Hadhani kama atawahi kupata mtoto maishani mwake tena, sababu sasa hivi ameweza kutimiza miaka 35 mtazamaji. Na unaambiwa mtazamaji, miaka 35 ndo huwa zile periods huwa zinakata, yani 35 ama 40 hapo, sana sana 40, ikienda sana 45. Sasa Wema Sepetu anasema yeye amefikisha miaka 35 na mpaka sasa hajaiona dalili zote za kupata mtoto. Basi ni kitu ambacho kinamhuzunisha, lakini ndio hivyo, atafanya nini? Anasema hili ni jambo ambalo limekuwa likimla kichwa toka kitambo. Anatamani sana kupata mtoto, lakini haijawahi kutokea hata siku moja yeye kupata mtoto. Huyu Wema Sepetu kutokea yuko kwenye mahusiano yake yote, kama unavyojua alikuwa na Diamond Platnumz, marehemu Steven Kanumba, Idris Sultan, anajulikana kama Kamilo, jamaa mwingine Kalisa, anajulikana kama Kalisa. Hao wote nakutajia ni watu ambao wamewahi kutoka kimapenzi na damu na huyu Wema Sepetu, na pia kuna mwingine ambaye yupo naye sasa anajulikana kama vile Whozu, lakini wote hawa hawajawahi kufanikiwa kupata hata mtoto. Lakini anajutia, anasema anajutia, ni afadhali angeacha mimba ya marehemu Steven Kanumba, sababu anasema yeye aliwahi kutoa mimba mbili za Steven Kanumba. Aliwahi kutoa mimba mbili za marehemu Steven Kanumba kipindi kile akiwa anaigiza, yani mpenzi wake alikuwa ni marehemu Steven Kanumba. Sasa walikuwa na date wote wanalala, na akaweza kumpachika mimba ya kwanza. Baada ya kupewa mimba ujauzito wa kwanza akautoa kabisa. Wakaendelea tena kudate tena, akapata ujauzito wa pili tena, bado akaja akautoa. Sasa anasema ni kama angejua heri angeacha hizo mimba, sababu mpaka sasa anahangaika kupata mtoto. Mtazamaji, unaona sasa mambo kama haya. Ikiwa wewe uko hapo nje na unanisikiza, unafuatilia hii channel yangu, kama uko usikuwe mtu wa kutoa mimba ovyo ovyo, hujui kesho yako. Ndio maana mpaka sasa unaona Wema Sepetu anapata shida, lakini sio kupenda kwake, pengine ni mipango ya Mungu tu. Tuzidi kumwombea, atazidi kupata mtoto hata kama ni mmoja, ili furaha yake iweze kurudi. Anasema yeye kiupande wake, anasema anahisi kwamba huenda huyu, anasema anahisi ya kwamba huenda huyu marehemu Steven Kanumba aliweza kumwachia laana, kwa sababu mpaka sasa bado hajatokea atoe mimba zake mbili hizo, mpaka sasa bado hajawahi fanikiwa kupata mimba wala kupata mtoto. Sasa mtazamaji, mamake Steven Kanumba aliposikia habari hii alimwambia Wema Sepetu, unaweza ukapata mtoto, wewe ungana na mimi tu twende zetu kanisani. Nina imani mtoto utapata. Kama kweli unaamini mwanangu ndio alikuachia laana hii, basi shikana na mimi na twende zetu kanisani ukombee. Mimi na imani utapata mtoto, miaka bado haijaenda sana. Huyo ni mamake Kanumba, mamake Steven Kanumba alikuwa anamshauri Wema Sepetu kuhusiana na kauli za Wema Sepetu za kusema kwamba aliweza kuachiwa laana na mtoto wake, ambaye mtoto wake anajulikana kama vile Steven Kanumba ambaye alishafariki 2012, mpaka sasa ni miaka kama zaidi ya 10 hivi. Sasa Wema Sepetu anasema sasa hivi hatarajii kupata mtoto tena, bali amenunua tu mbwa wake na anaishi naye nyumbani. Anaishi naye nyumbani kama mtoto wake, lakini anasema kwamba hatarajii kupata mtoto kiukweli. Sasa sijui mtazamaji, kauli zako, kama una cha kumsaidia Wema Sepetu unaweza ukaandika pale kwenye comment section, tukamfikishia bwana, tukamtagi pale, kama unaweza jua afanye mbinu gani ndo aweze kupata mtoto. Pengine ni ugonjwa nao, sababu yeye anasema kwamba hana shida yoyote, lakini mtoto tu ndo akijaribu hapati. Sasa sijui kama kuna shida gani ambayo inamsumbua huyu Wema Sepetu, lakini yeye anachokiamini tu anasema ni hizo mimba alizozitoa hizo mbili. Anashuku tu ni hizo mimba mbili alizozitoa za marehemu Stephen Kanumba ndo ambazo zinampelekea mpaka sasa anatafuta mtoto kwa bidii lakini hampati, sijui ni kwa nini. Naye mpenzi wake Whozu anazidi kumpatia moyo, anasema kwamba yeye ana uhakika ataweza kuzaa na Wema Sepetu. Kwa hivyo Wema Sepetu asiwe na shida yoyote. Lakini tokea aanze kudate naye mpaka sasa wamemaliza miaka 4 mtazamaji. Hapo tunazungumzia ni 2022, 2023, 2024 mpaka sasa 2025, lakini bado hajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hivyo hapa tunaona kabisa Whozu pia naye ameshakata tumaini kupata mtoto na Wema Sepetu, sababu nakumbukwe Whozu alikuwa ana date na Tunda Cappuccino ambao alifanikiwa kupata mtoto mmoja ndani ya mwaka mmoja tu apata tayari mtoto. Lakini sasa hivi yupo na Wema Sepetu miaka 4 lakini hajawahi fanikiwa kupata. Sasa sijui shida hapa Wema Sepetu alikosea wapi, ama inabidi tu amuombe Mungu samahani ili aweze kupata mtoto. Lakini mtazamaji, kama unanisikiza na uko hapo nje pia, usifanye hivi vitu kiholela holela, eti umepata mimba unatoa, unaenda una date tu, kazi yako ni kulala na wanaume, ukipata mimba unatoa. Hii kitu mtazamaji itakugharimu mbeleni. Mifano ni hii ambayo tunaiona, usingoje kupewa mifano mingine. Mifano ni hii ambayo tunaiona. Sasa kwa mfano huyu Wema Sepetu hangetoa zile mimba mbili za Kanumba, mpaka sasa angekuwa yupo na watoto wawili. Hangekuwa analalamika sana, lakini ndo hivyo bwana, hana hata mtoto mmoja. Sasa sijui itamsaidia vipi, lakini kama una cha kucomment chochote cha ambacho kinaweza kumsaidia, usicomment mambo ya kinafiki mtazamaji. Usicomment mambo ya kinafiki eti ho, mimi Wema Sepetu akinipatia mimi nitamchapa paka alete mtoto. Comment tu vizuri kama unajua kwamba kitu ambacho Wema Sepetu anaweza akakifanya na akafanikiwa kupata mtoto, basi niekee hapo kwenye comment na tutamtag mwenyewe, atakuwa akisoma hizi comment. Wengine huwezi jua, unaweza kuwa uko hapo na kumbe unaweza kumsaidia Wema Sepetu. Zidi kuachia comment yako ama zidi kutupa maoni, tuzidi kushare maoni yetu yaweze kumfikia Wema Sepetu, tuone anafanyaje bwana. Kama kawaida usikose kusubscribe. Unaweza kuwa unafuatilia matukio haya lakini bado hujasubscribe. Bwana, unazidi kupitwa, unabidi usubscribe ili tuweze kufika mbele pamoja. Una like pia, una comment kama ambavyo nilivyokueleza kwenye comment section ya Umbea Media TV, na pia unazidi kushare kwa marafiki zako Umbea Media TV.